Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Brother, mambo vipi?
Mungu anasaidia, God ana bless harakati.
Uko vyema kaka?
Mungu anajalia.
Jambo lilotuitia ni kubwa sana. Kwanza mimi nitaka nifahamu idea hii, kama tunavyojua Baghdad mtu wa mawe, idea hii it's like wewe ndio uliform kuipeleka kwa management ambayo imekusaidia kufanya research na kila kitu, au it's like management ilikuja na idea kwako and then uwe balozi wa kuwakilisha jambo hili?
Actually kwa kipindi kama cha miaka 5, tangu mwaka 2015 nimekuwa ni mtu ambaye anapenda kufuatilia mambo ya nchi yangu. Na katika kufuatilia mambo ya nchi yangu ndo nikagundua baadhi ya vitu vingi pengine haviwi announced. Na niseme tu kwa takwimu niliyoifanya imenipa jambo moja: kila mtu unayemwona anafanikiwa either alipongezwa au alipewa adhabu. Kwa hiyo tuzo na adhabu ndio kitu ambacho kimekuwa kinasaidia. So idea ilikuja baada ya kuwa nimezunguka kwenye sehemu mbalimbali na kujua mambo mema ya nchi yangu. Nikagundua vijana wengi sana ambao ni nguvu kazi ya taifa pengine haipati taarifa sahihi. Inayopata taarifa sahihi pengine haipo kwenye position ya kuweza kubadilisha kiini. Na ndio maana icon hashtag yake ni badilisha kiini. If ukichange the yolk una uwezo mkubwa sana wa kubadilisha ganda la nje. Kwa hiyo yai kama yai unaweza ukaliona nje ni la rangi, lakini kama hautakuweza kubadilisha kiini, kile kiini ndo kina determine kwamba hili ni yai la kienyeji ama la kisasa. Kwa hivyo ndo nikatoka na hiyo idea na nashukuru Mungu, nimeshirikisha timu yangu, wapo watu wameelewa concept yangu na ndo tunaanza mchakato, lakini haikuwa rahisi.
It's a great idea na tukupongeze katika hilo.
Asante.
Na mimi nadhani kwamba hii idea ni kubwa kwa maana ya kwamba itawainua vijana wengi na itawabadilisha vitu vingi ambavyo mmeplan. Wazo langu au kitu cha swali langu linakuja kwenye wanufaikaji wa hii idea. Mimi naona kama itakuwa around sana kwenye miji mikuu hususan. Kwa mfano hivi imeanza Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Vipi wale ambao watakuwa interior, though mikoani, lakini mikoa ambayo kuwafikia itakuwa ngumu, watanufaikaje kwenye hili?
Kwanza IQ Challenge ni challenge ambayo tulikuwa tunataka tulenge specific vijana pasipo kutarget pengine vijana tu walioko chuo. Lakini baada ya takwimu tuligundua kwamba vijana walioko chuo wapo katika situation ya kuweza kubadilisha mtazamo na fikra ya jamii. Kwa sababu gani? Biashara yoyote inaanzia chuo. Mtu anavyoishi chuo ndivyo atakavyoenda kuishi na kubehave kazini. Utamaduni au utaratibu wetu pengine wanaopewa kazi ni baada ya kusoma na kupata vyeti. So baada ya kugundua hilo tukasema tusiende specific kwa vijana around, tuanze na eneo lenye vijana wengi ambao ni nguvu kazi ya taifa na wanaenda kuwa decision makers. Umenielewa? Ukizungumzia serikalini, ukizungumzia kwenye makampuni yote yanachukua watu ambao wamesoma, wametoka chuoni. Kwa hiyo ni vijana lakini ambao wako chuo. Kwa hiyo ni group kubwa ambayo inaweza kubadilisha kiini. Though kwa nini tulianza kwenda mikoa mitano ni baada ya takwimu pia kutuonyesha hiyo mikoa ambayo tulilenga ndio ina vyuo vingi vikubwa ambavyo tunaweza kuanza navyo. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu, you never know mwakani tukafanya kitu kingine. Lakini pia specific mimi nina event ambayo inaitwa Mzalendo Jasiri Kijana Anzia Nyumbani. Hiyo specific sasa mwakani inatarajia sasa kupanuka kwenda kwa vijana wote. Mara ya kwanza ilifanyika mwaka jana mwezi wa 10, ilikuwa ifanyike pia mwaka huu, lakini kwa sababu ya corona ikawa shida. Mwaka jana alikuwa mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na mwaka huu ilitarajiwa awe Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu corona ikaingilia kati. So hile inaweza ikawa ina link na vijana wote. Hii tumeanza specific kwa wanavyuo ili tuwafikie, na sababu ya kuchagua mikoa mitano ni kwa sababu hii ni mikoa ina vyuo vikubwa vyenye watu wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia sehemu gani tunaweza kuanza.
Na Baghdad, nimeona ni kitu kikubwa sana. Out of vijana wa chuo, kuna wale wengine pia wa chuo wanasoma outside of the countries. Halipo wazo la kufungua any app ambayo itawasaidia hao huko na mnaweza mkaipitisha hii kitu online?
Nadhani mawazo yote ni mazuri na kamati imekuwa inapata feedback kila siku. Kwa mfano tumekuwa tunapewa mawazo na maoni kwa watu wengi, hata investors na nini. Lakini tukasema hatuwezi kuyatekeleza yote wakati tunaanza. Lazima tuanzie somewhere. Kwa hivyo mipango na mikakati ya kuweza kufikia huko mbele ipo, ila tunachoangalia kwa sasa tunaanzia wapi, na ndio maana tukatarget Dar, Mwanza, Dodoma, Mbeya na Morogoro.
Thanks of this, out of this nataka kidogo tuguse vitu fulani ikiwemo Magufuli Gang, na kuona umefanya makubwa sana mule na vitu kama hivyo. Muziki wako Baghdad unakuwa ni muziki fulani kwa wakudokoa na unatulia kidogo. Tunakujua ni mtu ambaye unafanya kweli, lakini rasmi kabisa kuingia moja kwa moja sasa na kufanya hivi vitu tukone as like Baghdad ana HIP na vitu kama hivyo, inakuwa lini?
Ndo nimeanza mwakani, Mungu akipenda nitaachia album yangu ambayo inaitwa NEW MAN. Wimbo uliobeba album nimemshirikisha Late Ruge Mutahaba. Na hii EP ambayo imetoka sasa hivi na ngoma 5, na tarajia baada ya mambo ya kampeni kuisha nitaanza kurelease video zake ambazo zitakuwa video 5. Siwezi kusema kama zinaweza zikatoka video zote, lakini mpaka ifikie siku ya kurelease album yangu tarehe 11 mwezi wa pili inshallah, tukiwa tumejaliwa uhai, nadhani watu watakuwa wameshapata chakula cha kutosha kutoka kwa Baghdad. Sababu inaonifanya hivi kidogo na projects nyingi na nimekuwa niko behind ya vitu vingi, hilo nadhani ndio limekuwa linasababisha nishindwe kufanya mziki kwa 100%, lakini though nyuma ya watu nafanya vitu vingi.
Lastly kabisa, kwenye hii jambo mimi nataka nigusie masuala ya movement za muziki, na nimezungumza, niko na kusanya vox kutoka wataalamu wa muziki wengi wengi, na ukiwemo mtaalamu mmoja wapo, nataka unijuze kidogo kuhusiana na movement za wanamuziki kutoka kwenye group fulani kwenda group lingine. Nataka nimzungumzie CHEED na KILLY kutoka Kings Music kwenda kwa Konde Gang. Unavyoona movement zao, kwa mfano tumeona Konde mwenyewe alitoka Wasafi akaenda akatengeneza platform yake, na vile KILLY na CHEED wametoka huku wamekuja huku. Wewe unavyozungumzia ile movement ya wanamuziki kutoka kwenye hili kwenye hili, kutoka kutulia sehemu moja, hii inachangia na nini na wazo lako au ushauri wako kwa watu kama hao?
Mi nadhani inasababishwa na nini? Maslahi. Tumeona hata wachezaji wanahama timu hii kwenda timu nyingine mara kadha wa kadha, na si jambo baya kwa sababu kama hatugombani inakuwa ni challenge tu ya biashara, ni jambo zuri. Though nadhani tuangalie sana kuweza kupambana na watu wa nje, yaani mziki wetu ushindane na nje, usishindane wa ndani kwa ndani. Kwa hiyo nikiona KILLY na CHEED wamehamia kwa HARMONIZE, naona lengo ni zuri kwa sababu HARMONIZE tayari amemsign Skales, umenielewa bwana? So nadhani hapo kuna kuweza kutanuka mziki wetu kutoka hapa kwenda Niger kwa urahisi. Na natamani kila mtu asiichukulie negative, aichukulie ni sehemu ya kuweza kuongeza chachu ya huu mziki wetu. Hilo nadhani ndio kubwa, na mimi ni kuwatakia kila la kheri, kila mtu afanye kazi na kila mtu atalipwa kulingana na ujira wake.
Shukrani sana Baghdad.
Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.